Moja kati ya kitu muhimu sana kwenye mwili wa binadamu naweza nikasema ni ngozi, kwa sababu kila mtu anafahamu mwili usingekuwa na ngozi sijui ungekuwaje, labda ungekuwa na shida kubwa kweli kweli. Na ndio maana ngozi ni muhimu sana, kwa sababu yenyewe ndio mlinzi wa mwili wako huo wote. Kabla mwili wako haujadhurika na chochote, basi cha kwanza kudhurika kwenye mwili wako ni ngozi yako. Lakini hivi itakuwaje siku ikionekana wewe huna ngozi? Najua litaonekana ni jambo la ajabu kweli kweli. Lakini leo nakukutanisha na mtu mmoja ambaye hana ngozi, yani ana tatizo la kutokuwa na ngozi. Haya ndiyo maswaibu ambayo yeye yalimkuta. Kwanza ngozi yake kubanduka ama kuchubuka, hadi hivi leo ninavyozungumza na wewe, kichwa kizima, uso mzima hauna ngozi, yani ngozi yake yote imetoka. Ni jambo la ajabu sana na ni jambo la kusikitisha na linamhusisha mwanamke. Naweza nikasema ni msichana bado, kwa sababu umri wake bado ni mdogo, yani ana umri wa miaka 26. Kiukweli inauma sana. Kikubwa ungana nami ili tuweze kumtazama kiundani mwanamke huyu ama binti huyu kwa tatizo ambalo analipitia la kutokuwa na ngozi. Ni nini kilitokea? Yani kwake ilikuwaje mpaka mwili wake, ngozi yake ikaanza kubanduka hadi kumwacha nyama tupu? Inaogopesha. Kama ukitazama mwili wake ama ngozi yake, inawezekana utaona kama mtu aliyeungua na moto, lakini hapana, ila ngozi yake tu imebanduka, yani kichwa kizima, uso mzima hauna ngozi. Inaogopesha. Hii ni hatari kwa afya. Binti huyu anafahamika kwa jina la Rahaja Mohamed kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Umri wake ni wa miaka 26 tu. Anasema kwamba yeye hakuzaliwa hivi, alizaliwa na afya nzuri, hakuwa na tatizo lolote la ngozi yake, na yeye ni mtoto wa pili kwenye familia yao. Katika malezi na maisha yake, kiukweli kwenye familia yao, Rahaja anasema kwamba familia haikuwa na shida wala haikuwa na tatizo, yani walikuwa maisha yao ni nomo kabisa. Baba yake alikuwa ni dereva magari, mama yake alikuwa pia ni mama wa nyumbani, japo hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaenda tofauti ama chochote ambacho kilionyesha kuna shida kwenye familia. Na pia binti huyu anazungumza kwa uchungu, anasema kwamba yeye alikuwa na ndoto nyingi. Ndoto yake ilikuwa ni kuwa mwandishi wa habari, lakini kutokana na swaibu lililomkumba, basi ndoto yake ilizima kabisa. Hadi hivi leo ninavyozungumza na wewe, ndoto ya Rahaja imefutika, yani imekufa, haipo tena. Sijui kama itawezekana. Anasema kwamba siku moja aliamka asubuhi akaona kama kwenye paji la uso kuna kipele, au unaweza nikasema ni chunusi, na yeye ndivyo ambavyo aliamini, kwa sababu ulikuwa ni muda wake labda wa mabadiliko ya ukuaji. Akaendelea kuishi nacho, lakini kukitumbua, kukikamua, lakini akaona ni kitu ambacho hakipungui ama hakitoki kwenye uso wake, bali kinazidi kuongezeka na kutanuka siku hadi siku, na kila kikigusa ama kikikwangua ngozi yake inaendelea kubanduka. Kiukweli hili ni jambo ambalo liliendelea kumshangaza, kwa sababu kadri ya siku zinavyoongezeka kipele chake kilizidi kuwa kikubwa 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 zaidi. Kilianza kusambaa kichwani, na kinavyosambaa kinaendelea kutafuna nywele zake, kwa sababu ngozi ilikuwa inabanduka na ikabanduka ikabanduka kweli kweli hadi kumaliza kichwa kizima. Baada ya hapo ikarudi tena usoni, ikabanduka ngozi yake uso mzima. Kiukweli ni jambo ambalo lilimwogopesha na likaiogopesha familia yake, na hawakujua shida ni nini ambayo inamtesa binti yao. Basi kwa sababu baba yake alikuwa ni vizuri na hakuwa na shida yoyote, akasema basi tuna kila sababu ya kuhangaikia matibabu ya binti yetu.
Safari ya matibabu ikaanza. Kwa Tanzania matibabu ilionekana kuna changamoto kidogo, hivyo hospitali ya Muhimbili wakamshauri kwamba hapa ana kila sababu ya kwenda India kwa ajili ya matibabu. Hakukuwa na shida, wakafunga safari zikafanyika taratibu hadi kufika India. Walipofika India nako wakakutana na taarifa nyingine. Madaktari nchini India wakasema kwamba ni kweli matibabu ya binti huyu juu ya ugonjwa alionao yanawezekana kabisa, lakini anahitaji kuwa karibu kabisa ama kuwa na uangalizi mkubwa wa madaktari, na jambo hili lazima lifanyike kwa miaka 3. Hapo ugumu mwingine ukazaliwa. Je, watawezaje kukaa India kwa miaka 3 huku ugenini? Na vipi maisha yao yatakuwaje? Hela za kujikimu, hela za kuendelea na matibabu zitatoka wapi? Wakagundua hapana, kwao ni jambo gumu kuendelea kubaki India kwa miaka 3 ili aweze kukamilisha matibabu, labda hali yake kurudi vizuri. Basi wakamwomba daktari warudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kujipanga tena Tanzania. Baada ya hapo kupata fedha ya kutosha waweze kurudi India. Hapo ndipo labda waweze kukaa kwa miaka yote hiyo ili waweze kupata matibabu ndani ya miaka 3. Lakini baada ya kurudi nyumbani, pigo lingine likaivamia familia. Baba yake Mzee Mohamed akakutana na tatizo lingine, yani tatizo alilokutana nalo, aliparalaizi miguu. Hivyo haikuwezekana tena kuwa dereva ama kuendelea kufanya kazi ya udereva, ikamlazimu kuacha kazi na kubaki nyumbani. Kimbembe na shida ikaanza kwa familia hii. Atawezaje kuihudumia familia yake yenye watoto 5 ikiwa yeye hana kazi, na mtoto wake wa pili ambaye ndio Rahaja binti yake mpendwa, naye amepata tatizo la ngozi, naye anahitaji kupata matibabu, na matibabu yake ni lazima yafanyike nchini India. Na hivyo ndivyo alivyowaambia daktari, na ili aweze kupona na kurudi kama zamani, basi ni lazima wakae miaka 3 nchini India. Ugumu wa familia hii ukaendelea kuitafuna na mapigo ya familia hii yakaendelea kukua na kuwa magumu kadri ya siku hadi siku zinavyokwenda. Hadi hivi sasa mimi ninavyozungumza na wewe nakwambia kwamba familia hii imeshakata tamaa, yani hakuna chochote kinachoendelea. Baba kaparalaizi, mtoto ana tatizo la ngozi, mama ndo hivyo tena, naye hana kazi. Je, wataishije na itakuwaje? Vipi kuhusu matibabu ya huyu binti? Na vipi kuhusu matibabu ya mzee aliyeparalaizi miguu? Ni jambo la kusikitisha sana na ni jambo la kuogopesha na kushangaza kwenye familia hii. Ni nini kimeikuta ama ni jambo gani limeisibu familia hii? Kiukweli, binti anasimulia kwa uchungu, anasema kwamba ndoto yake haitotimia tena, na amejaribu kwenda kuomba kazi sehemu tofauti tofauti, kwa sababu alishawahi kusomea uandishi wa habari kwa ngazi ya cheti, lakini kila sehemu anapokwenda kuomba kazi, mabosi wa ofisi mbalimbali hawako tayari kumpa kazi kutokana na hali aliyokuwa nayo, yani hofu yao kubwa, labda tatizo lake la ngozi anaweza akawaambukiza watu wengine, nao watakumbana na jambo hilo. Kwa hiyo amebaki njia panda, amebaki dilema, haelewi atafanya nini. Familia imeshavamiwa na majaribu kila kona. Haya ndio masaibu ambayo yanamkuta binti huyu pamoja na familia yake. Je, ungekuwa wewe ungefanya nini?